Karibu tena katika channel yangu. Leo nataka tutazame kwa pamoja ni namna gani unaweza ukafanya monetize ya TikTok yako. Watu wengi wanasema ngo si kweli huwezi ukafanya monetize TikTok, TikTok hawakajua wanaifanyia monetize. Okay, leo nataka tutazame kwa pamoja na nikuoneshe ni namna gani unaweza uka monetize TikTok yako. Leo nataka ni monetize TikTok yangu ambayo tayari imeshafikisha vigezo vya kuwa monetize. Sasa leo nataka nikuoneshe namna gani gisi unaweza ukaifanyia monetize TikTok yako. Cha kufanya wewe utaingia TikTok, ushaingia TikTok yako, utafuta unakuja hapa juu, hapa juu kuna mistari mitatu ambayo imepandiana. Utafuta click, utafuta unaibonyeza hiyo, ukishaibonyeza hiyo utafuta unakuja hapa ku tipo la createur. Mkiingereza sijui itakuwa imeandikwa aje. Utafuta unabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, kama connection yako iko rapide itafuta na mbio mbio. Ukishabonyeza hapo, utafuta unakuja kwanza huku chini ucheki, je, ninaruhusiwa sina video ambazo zinaziruhusiwi, zinaziko no eligible. Sasa cha kufanya utafuta kuja kwanza hapa ku verification du compte, yani ku verify nani account yako. Utakuja hapo, ukishabonyeza hapa, yenyewe itaanza kujisearch mara moja hiyo page, ikuoneshe kama account yako iko vibaya ama iko vizuri. Mimi ya kwanza hapo iko vibaya, tunaenda inaenda na search video zingine, chat video zingine na search ya, yani video ambazo zina vigezo zinaziko vizuri itazikuonesha. Ina search hapo, yani nachukua video zote ambazo ziko mu account yangu. Hapo inaonyesha kama video ambayo haina vigezo ni moja. Tushakuja hapa, choi hapa ina vigezo. Tusha tutizame, je, ni kwa nini imekataliwa? Ngoja tafana tuandikie hapa message ya kuonyesha kwa sababu gani imekataliwa. Ukitizama kwa sababu gani hapo imekataliwa, hapa njoo hapa motif de inéligibilité. Mimi nani account yangu iko mki Faransa, mu French. Sasa hapa nanionyesha motive ya kusema hii video haikubaliwi ni kwa sababu ni video ni sinema. Nimeweka sinema, kisha hii sinema ambayo nimeweka yani shocking, yani ni vitu yani vinahuzunisha, vinaumiza, yani kwa sababu ameweka anafanyia yani anamfanyia maazabu kumuuliza ni namna nani ambaye amemtumana kusudi aje atake akuje kumshambulia na kumuua. Yani sasa kipindi iko namfanyia maazabu, njo sasa hapa ikafanya tena kama vile yani hii video haiko eligible, iko non eligible. Sasa hii hapa ndio inasababisha mie nisiwezi kufanya monetize. Naweza nikafanya monetize, lakini sasa nikifanya monetize na niko na hii video ambayo ni haiko vizuri, inaweza ikaleta matatizo nyuma, akakataa kunifanyia monetize. Kwa nikuonyeshe fasi ya kufanya monetize. Fasi ya kufanya monetize ni hapa. Ya hapa programme de recompense. Hii fasi ndio fasi ya kufanyia monetize. Ya, unaona hapa mwezi wa pili, mwezi wa nne, ya mwezi wa nne ndio nimekuwa tena naruhusiwa kufanya monetize. Sasa nilikuwa sijaeneza tena vile vigezo. Na kuonyesha hapa nikifinya hapa kuomba nifanyiwe nani. Hapa naonyesha kama hivi tayari naweza nikafanya monetize nikaingia mwanani watu ambao wanakuwa wanalipwa na TikTok. Lakini hapa sasa nikabonyeza hapa ku rejoindre, kuingia ndani, kwa sababu niko na ile video ambayo moja ambayo iko na vigezo yani kuonyesha kama vile sio video nzuri ya kuingia mnani mu programme ya hii hapa ya kuwa monetize TikTok. Nikikuonyesha hapa account yangu nyingine hii hapa. Hii hapa. Sasa nikikuonyesha account yangu nyingine hii hapa, hii account yangu, hii account yangu nyingine hapa, nikisema nifanye jaribu kuangalia je video gani ambazo ziko ineligible kusudi ni monetize. Nitakuja hapa vile vile, nitakuja hapa pale juu, nikifanya kuja hapa ku tipo le createur, nikishabonyeza hapa Nitafika na shuka, je, nitizame kwanza, ni verify kwanza nani account yangu, je iko vizuri ama iko vizuri. Nitabonyeza hapa, itanionyesha kama account yangu ni nzuri ama sio nzuri. Ya, itanionyesha. Ndio natafuta video ambazo si nzuri, ambazo zina vigezo ya kuwa kuingia mnani ya monetize. Kama kuna inakukatalia sike, hii hapa iko vizuri. Hii yangu iko vizuri. Je, acha tatu ni monetize, acha tatu ni monetize hii hapa. Fika nakuja hapa, nakuja hapa. Mbona napakosa? Nakuja hapa. Na hii hapa ninge monetize mwezi wa pili tariki 15 ndio ningeingia tena mnani hii, ndio ningeomba, kwa sababu amekuwa amenikatalia, kwa sababu kumekuwa hapa kwa video ambazo zimekuwa haziko ziko ineligible, yani hazienezi yani sheria ya kuwa monetize. Nikisema hapa ni tumane, cha tumane hapa tuangalie kama itakubali. Ah, la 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 la. So hapa unaniambia mpaka nieneze masaa 100,000, mabi viewers 100,000 msiku 30. Sasa niko na viewers 69,505. Sasa inabidi nitafute 31,000 kusudi ni ingie kuwa miongoni wa watu ambao wanalipwa na TikTok. Lakini usijali, nitakuonyesha kwa ile video, kwa ile account nyingine ile ya kwangu, ile nitakuonyesha namna gani tunaweza tukafanya monetize kwa ile. Sawa, usikose kwa subscribe channel yangu, na nafurahi sana ukitoa comment zako na ukanambia asante.